Ni uchungu sana, utaambia mama yako ni uchungu, sio mimi. Hamtanitumia ku advertise kampuni yenu just because Peter Kioi ako hapo, ati kila mtu analeta hapo kwa Kioi, je, Kioi ako hapo. Oh, kama ni uchungu na inakuuma yako kwa matako kino wewe, msiniletee ujinga mimi. Nataka kuni control, nataka kuni control. Oh, ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu. Oh, inauma. Pelekea mama yako hiyo uchungu yako. Fala nyinyi. Sometimes you have to listen to both side of the story before you come out and judge people. Anza hapo nyuma. Who called you to help me? Mimi nikikunywa pombe yangu inakuhusu nini? Eh? Inakuuma nini? To begin with, there is no facility which said I don't need Peter Kioi. It is Peter Kioi who went to the facility na kuambia siwataki. Na sitaki kuwa na nyinyi. I said it in the meeting. In the middle of the meeting, I said sitaki kukaa hii rehab because mnanitumia for adverts. Enda kwa post ya Geoffrey Mosiria aliponipost, utakuta hiyo rehab imepost nini? Walipost nini hiyo rehab? Ama nifunge tena live niende hapo niwaletee hiyo comment yao. Oh, Gigi, it is the first day receiving, we have officially received Peter Kioi. Number 2, wakanipost tena kwao, wakavuta. Number 3, wakaenda kwa comment kwa Geoffrey Mosiria. Mlikuwa mnanilipa kila saa. You force me to say what you don't want, what you want the public to hear.
Conmen wa TikTok wanaweza fanya anything to get money, to extract money from people. Kila kitu hawa maconmen wanaweza fanya. Ni the other day tu Peter Kioi hapa alikuja akalilia watu ati oh, niko na whatever, sijui nitafariki hii mwaka, sijui nini nini. And kuna those people alimhurumia, of course, wale watu wa kupenda attention sana. Wanapenda attention hata sijui kuliko nini. Geoffrey Mosiria akaenda akamchukua ati oh, mara tunakupeleka rehabilitation center and all that. Kumarket makampuni. Watu si wajinga. Every time these people say ati oh, tunapeleka mtu rehab fulani, you are going there to market the rehabilitation. The rehabilitation center ndio umeenda kumarket. It's not like you are taking that person there to get help. You are using that person as a item to market your rehab. Kaenda pale kidogo kidogo, Peter Kioi plans zake zikafail. Plans zake zikafail aje? Alikuwa nadhani akienda pale people will pity him, wamchangie changie pesa, but that did not happen. And since that didn't happen, iliuma Peter Kioi sana. Akasema wacha niwaachie mariabu zenu. Akatoka ile rehab. Akasema wacha niwaachie mariabu zenu. Na niliwaambia kwa hii dunia hakuna kitu inaendanga hivi hivi. Mimi niliwaambia many things happens on social media, ni very spiritual, and people wako kwa social media, especially TikTok, with the different missions. Different missions. It turns out kwamba Peter Kioi hata hakuwa na shida ya akili yoyote ama ya pombe anything. Peter Kioi alikuwa ana hallucinate. Every time akikaa hivi anaona Brian Chira mbele yake. Alikuwa anaona tu Chira mbele yake, yani Chira amemfuata, and because of that anakuwa ni kama ako na stress, ako stressed, sijui confused, depressed, vitu kama hizo, and moreover scared. Time yenye ameenda rehab akaona hizo vitu hazitendekei huko, kuonaona Chira sijui nini, ndo akaamua kutoka. But tulijua, mimi nilijua it was all about pesa.
These are the people wamezoea kukulia michango za watu hapa. Utasikia mtu TikTok amekuja anataka, "Oh, I will be going there to check on that person kumsaidia and sijui nini." Wanaenda wanakupea platform na wanakuibia pesa inachangwa. And wakati hizo pesa zimeacha kuingia, these people wataumwa sana, wataumwa sana to an extent of wako ready kufanya anything to get the money from people, but this time did not work. And I'm happy venye watu wameendelea kuchanuka because these people mnaendelea kupea, mnapea pale pesa pale TikTok, some of them wanatuwatumia kama kafara. In the other hand, politicians ni kama wanatumia watoto wetu kama kafara, wa TikTok wanatumia gifters wao kama kafara. You gift someone money on TikTok na umeenda enda hivi hivi, you are finished. Una gift, unapea mtu pesa zako kumtumia pesa and you are finished. You know, in this life I feel like life imekuwa more spiritual to an extent of you should know people more and better before you give them any pesa from your pocket. Sometimes unaenda una gift mtu pale TikTok, ama unaambia mtu nipe namba nikutumie pesa pale TikTok. Unamtumia pesa because uliona ako na content mzuri, and through that money anakausha all your source of income. Anakausha mfuko wako kabisa. You will have nothing. Anakukaushia mfuko kabisa. Hiyo ndio kitu inafanyika. Tafuta watu wengi wenye waligiftingi kina wameishi gift kina Nyako sijui kina nani. Uliona juzi hapa Nyako akisema, oh, one of gifters wake amesota sijui nini whatever, and those people you gift watarudi wakuchekelee. You know why? Because like mission yao ya kukuimbia nyota imekuwa successful. So they are laughing to that. It's not like wanakuchekelea but wanachekelea to celebrate victory yao ya kukuimbia nyota yako. Ya kukuimbia nyota yako. Na after that wanakusacrifice, wanakutoa kafara. Tujifunze kuishi na watu if you are watching me. If you are watching me, especially pale kwa TikTok, jifunze kuishi na watu guys. Jifunze kuishi na watu. Unaweza jipata in shock, the people you trust ndio watu wanakumaliza. Nani ajui Peter Kioi na watu wenye amekula pesa zao pale TikTok? Kwanza Kadama. Nani ajui Peter Kioi the way he used to blackmail people? And nasemanga hivi mimi nikiwa one of the people Peter Kioi ashaini blackmail. Mimi hapa. This guy ashaini blackmail kuniambia niko na tuuchi twako, na mimi I knew very well. Mtu nitume sijai. I know sijaituma. Ati huyu nilikuwa nakujua. Anataka kunibeba ni kama niko na bipolar disorder. Ati nimesahau sahau maneno. But I never fall for that trap, na pia nikajitoa sana kwa TikTok as venye tunataka nikajitoa, Mungu akanisaidia nikatoka kwa TikTok, nikaacha kukua kabisa attached kwa hiyo app because I know how things happens there. So hii ya Peter Kioi ya kusema oh sijui nini, it was not normal, it was spiritual. Hata angepelekwa rehab akae miaka 10 hangepona, ilikuwa mambo na spiritual issues. Si spiritual, si physically, mentally, no. Spiritual issues. Na yeye mwenyewe anazijua vizuri sana. Na that's why alikuwa anaona Brian Chira, because Brian Chira ako pia more connected to whatever he is going through. Mlikuwa mnaona ni kama Brian Chira kupata accident it was that normal sijui nini. No, it was not. One day the truth will come out, the truth will be known. Ukweli itajulikana of whatever happened to that jamaa. After wamemutumia tumia wakamugeuza shoga. Whatever they did to him itakuja kujulikana. Na Mungu asaidie ijulikane. But kama unaniwatchingi hapa nitazidi kuambia again and again, stay away from TikTok, stay away from kuweka your personal life on TikTok. You know sometimes privacy is power. Privacy is power. Shetani hawezi destroy kitu yenye hajui. But unaenda kuandika life yako kwa TikTok, utalia na macho moja, utalia na macho moja. Utalia na macho moja guys. Utalia na macho moja. So just be careful. Ingia social media ukijua what you want to do. Usiingie social media ukiwa confused, ujielewi, because utajipata pabaya you guys. I'm telling you.